Bwana, leo ndo uzinduzi wa tamasha la Simba Day, au sio, ambalo litafanyika tarehe 8 ama itakuwa kilele chake ni tarehe 8. Sasa uongozi wa Simba, baadhi ya viongozi akiwemo Ahmed Ally, lakini pia Barbraa Gonzalez na wazee kina Dalali na watu wengi sana ambao ni maarufu wapo pale Mbagala Zakhem kuhakikisha kwamba wanazindua tamasha hilo. Sasa rasmi wameweza kuanza sherehe majira ya saa 3 kamili leo ikiwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, na viongozi mbalimbali akiwemo Dalali kama alivyokuambia, CEO Barbraa, lakini pia kina hapo wazee wengi kina Murtaza Mangungu, vitu kama hivyo wamekuwepo pale na wamezungumza mambo mengi sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wamezungumza, Barbraa kwanza amesema msimu huu tunarudi kwa nguvu, tunarudi kutetea ubingwa wetu na slogan yetu mpya ni we are unstoppable, yani hatushikiki, hatuzuiliki. Lakini pia Barbraa akasema zoezi la usajili bado linaendelea, wiki ijayo timu yetu ya digital itaanza kutangaza wachezaji wengine. Lakini pia Murtaza Mangungu yeye anasema ni wahakikishie tupo vizuri na tutaendelea kuwa vizuri. Kwanza niseme Simba usajili hatujamaliza. Sasa taarifa rasmi kuhusu usajili wa Simba nenda kwenye platform za Simba. Najua CEO wiki hii ataachia kitu. Kuhusu jezi msimu huu tumeacha kwenda kule Hang China. Sasa jezi zetu zitatoka Ulaya, hazitoki tena Asia. Wiki hii tutazindua. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Mwenyekiti ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Lakini pia anasema tunaomba radhi kwa msimu uliopita, lakini ilikuwa ni funzo. Tunafanya kazi kuhakikisha tunafanya usajili mzuri ili tusimamishwe na watu na mtu yeyote, tusisimamishwe na mtu yeyote. Tumejipanga kuwa na msimu bora zaidi. Mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu. Lakini naye huyu mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Seleman Harub na Asha Baraka wakisalimia wanasimba nao pia, picha nadhani unaziona hapo. Lakini sasa mzee Hassan Dalali mwenyekiti mstaafu anasema anawapongeza wote kwamba hili jambo mnaendeleza hili jambo, au sie? Mimi ndio mwasisi wa hili tukio Simba Day, mwenyekiti mstaafu Hassan Dalali. Naam. Lakini pia wakataja viingilio kwamba mzunguko utakuwa ni shilingi 5,000, mcha viti vya machungwa itakuwa ni shilingi 10,000, VIP B na C itakuwa ni shilingi 20,000, huku VIP A ikiwa ni 30,000. Namna hiyo. Ahmed Ally sasa. Ahmed Ally bwana, yeye anasema amezungumza mengi, lakini kuhusiana na Ahmed Ally nitakuja kukusogezea update hiyo hapo katika vipindi vyetu vinavyofuata. Hii ni Talent TV, sina la ziada, langu jina Ali Swaleh. Kwaheri.